Kamili.
Sunday.
Sunday. Okay. Umekaa pale una miaka mingapi?
35.
35. Sasa hii kilimo unafanyaga na nani? Mbona kilimo ni kikubwa sana hicho? Nikikuangalia wewe uwezo huna wa kulima chote. Unalimaga na nani?
Tuko tunalima na Wanyarwanda.
Wanyarwanda. Wanafanyaje? Wanakuja kulima huku au wanakupa hela wewe unalima?
Wanakuja wanalima vikinani, wakati wa kuvuna wanakuja kuvuna
Kwenye shamba la nani?
kwenye matingatinga.
Wao Wanyarwanda wanakaa wapi? Mmoja anaitwa nani?
Herimani.
Herman. Wa pili?
Anaitwa Minani Dominico.
Wa tatu?
Hiyo ndio najua.
Sasa ile matingatinga si ya serikali ya Tanzania au ni ya kule Rwanda?
Alikuwa ya Tanzania, lakini siku hizi walishawamanyang'anya.
Wewe umekamatwa na bangi gunia ngapi?
Nimekamatwa na gunia 20.
Na zile nyingine?
Zile nyingine baada ya kufikishwa huko, baada ya kurudishwa huko kijijini, baada ya kupiga saki wakakuta kwenye nyumba yangu tena walikuwa wameipiga saki, wakuta zimo gunia nyingine 35, 37.
Nyingine tena?
Zilikuwa hizo.
Gunia moja ya bangi unauza shilingi ngapi?
Kwa kweli siku za nyuma zilizopita kidogo tulikuwa tunauza kwa kilo,
Kilo moja shilingi ngapi?
kwa nanunulia shilingi 1500 faranga, zikashuka bei mpaka zikaingia operation. Baada ya operation ikafanyika sana hata na Rwanda, zikawa zinanunuliwa shilingi 500 kilo moja.
500 kilo moja. Lakini wewe unakubalije kwamba bangi ilimwe huko kwetu na unajua bangi haina madhara kweli? Bangi sina madhara.
Bangi katika nafikiri kwa wasomi wanaovijua, nafikiri bangi ina madhara. Mimi kwa kweli sijaonja nisikie madhara yake.
Sasa kwa nini unalima? Kwa nini unalima na unajua ina madhara?
Nilikuwa sijui kama ina madhara.
Sasa kwa nini unakulaga hiyo bangi ukilima? Ukilimaga unakula?
Kula hiyo bangi? Nikiuza na napata kahela kananisaidia.
Haya bwana. Watu wengine wanaolima pale ni kina nani?
Sasa hivi walimu.
Kwa nini walimi? Kwani hela zimeisha?
Sijui ni kwa nini.
Lakini wewe unasikiaga serikali inapiga marufuku watu wasilime bangi. Simesikia rais wetu anatamka hivyo. Akipiga kelele akisema watu wasilime madawa kulevya. Si unajua bangi ni madawa kulevya?
Hata sasa na mimi nilikuwa nimeacha, lakini ile bangi nilikuwa nimeitunza kwa kuwa nimeshaivuna kipindi kirefu ikakosa soko.
Kwani usingeenda kuitupa ziwani kule?
Ndio, labda ni mpango ya shetani ile nifanyisha.
Sema ni shetani kweli? Kama ni shetani kwa nini asingekuachia hata siku moja ukaenda ukaitupa kule mtoni kule? Si mtobe mto uko karibu pale?
Najua shetani anavuta kusudi mwanadamu ahangaike. Tena Mungu anavuta mwanadamu na kuomba uje uokoke. Labda hiki ni kipimo cha Mungu alichonipa labda ili kunifikisha wakati huu, ili kwenye ngazi hizi.
Sasa unasemaje kwa wenzako ambao bado wanalima bangi, unawaambiaje? Wewe ndio tumesha kukamata, unawaambiaje wenzio?
Wenzangu labda kama kweli mimi navyoona wangeacha kabisa jumla, kwa sababu bangi haina faida yote ile katika binadamu.
Hii ni mojawapo ya kazi ambayo ilifanyika tangu tarehe 15 mpaka 16. Tulikuwa na ile operation ondoa uhalifu katika mkoa wetu ambayo ilishirikisha mikoa mitatu: Kigoma, Kagera na Geita. Hii ndio sehemu ya mafanikio ya operation iliyopatikana, lakini yako na mengine ambayo baadaye tutakuwa tumeelezea kwamba tulikamata mirungi vile vile kilo 10, tukapata gobore moja na risasi zake 9, tukakamata wahamiaji haramu 60, tukakamata wale majambazi wanaojihusisha na ujambazi wa aina mbalimbali 25 ambao wote tumewashikilia. Lakini zaidi ni kwamba tuliweza vile vile kuwakamata ng'ombe 16 ambazo zilikuwa zinasafirishwa na wahalifu kwa maporini. Kadhalika tukawa tumepata tena jumla ya pikipiki 2 huko ndani ya mapori. Kwa hiyo operation hii inaendelea. Tuendelee kuwasihi wananchi wetu wasijihusishe na matukio ya uhalifu. Tanzania tunakokwenda muda huu na hapa tulikofika, hivyo vitu havina tija tena. Turudi nyuma, tujiangalie tunakwenda wapi. Tumefanya huo ujambazi muda mrefu, haujasaidia kitu, matokeo yake watu wamekufa, mali za watu zimepotea. Tunasema sasa ndio mwisho. Operation hizi tunazozifanya, wananchi wote watuunge mkono. Tusingependa tukaona tena haya mambo yanatokea katika maeneo yetu. Tungependa kilimo cha bangi kikatokomea. Na nitoe tahadhari ya mwisho. Mvua zimeanza. Tunajua mbinu wanazofanya katika kufanikisha kilimo cha bangi. Tukikuta na mche hata huu mmoja, tukikuta na mche mmoja, sisi na wewe. Na kwa sababu tumeshasema na kila kiongozi wa nchi hii amesema, akiwepo rais wetu amesema, kwa kweli utatuona wabaya. Hivyo na waombeni haya mambo yasije yakajirudia tena katika maeneo yetu.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.